Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Wakati Marekani ikitaka kumaliza vita huko nchini Iran, Iran imekuja na masharti matano ambayo imeyaweka katika kujadili mwisho wa vita hivyo. Iran imewaambia waamuzi kwamba hakuna mazungumzo yatafanyika isipokuwa masharti yote matano yakubaliwe. Iran imekataa pendekezo la Marekani la kusitisha vita vinavyoendelea, ikisisitiza kwamba azimio lolote litategemea tu masharti na muda wa Teheran, kulingana na afisa mkuu wa usalama wa kisiasa. Afisa huyo akizungumza na Press TV alisema Iran haitamruhusu rais wa Marekani Donald Trump kuamuru mwenendo wa matukio, akisisitiza kwamba operesheni za kujihami zitaendelea hadi matakwa yake yatimizwe. Iran itamaliza vita wakati itakapoamua kufanya hivyo na wakati masharti yake yenyewe yatatimizwa, afisa huyo alisema, na kuongeza kuwa Teheran iko tayari kuendelea na majibu yake na kutoa mapigo mazito hadi malengo yake yatimie. Teheran imetaja masharti hayo matano muhimu ya kukubali kusitisha mapigano. Haya ni pamoja na kusitisha kabisa kile inachoeleza kuwa uchokozi na mauaji, kuanzishwa kwa dhamana ya kuzuia vita kuanza tena na malipo ya uharibifu na fidia. Iran pia inataka kukomeshwa kikamilifu kwa uhasama katika nyanja zote zinazohusisha makundi ya washirika katika kanda hiyo, pamoja na kutambuliwa kwa mamlaka yake juu ya mlango bahari wa Hormuz, ambayo inasema ni muhimu ili kuhakikisha kuzingatiwa kwa makubaliano yoyote. Afisa huyo alisema madai haya yanajengwa juu ya misimamo iliyowasilishwa hapo awali wakati wa duru za awali za mazungumzo huko Geneva zilizofanyika muda mfupi kabla ya kuongezeka kwa vita katika siku za hivi karibuni. Ikulu ya White House inakataa kusema ni nani anayefanya mazungumzo na Marekani nchini Iran, huku mazungumzo ya njia mbadala yakiendelea. Ikulu ya White House imekataa kusema ni nani ambaye yupo katika mazungumzo dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Iran imewaambia waamuzi kwamba hakuna mazungumzo yatakayofanyika isipokuwa masharti yake yote yakubaliwe, na kusisitiza kwamba usitishaji mapigano unategemea kufuata masharti hayo kikamilifu. Mwisho wa vita utatokea wakati Iran itaamua kumaliza vita, sio wakati wa Trump anatarajia hitimisho lake, maafisa wa Iran wanasema. Teheran inaona mawasiliano ya hivi punde ya Washington yanayotolewa kupitia uamuzi wa kikanda kama ya kupita kiasi na kutengwa na hali halisi ya uwanja wa vita. Pendekezo hilo limetupiliwa mbali kama jaribio linalowezekana la kuzidisha mivutano badala ya kusuluhisha. Marekani iliitumia Iran mpango wa point 15 wa kumaliza vita kulingana na ripoti ya The New York Times. Pendekezo hilo lililotolewa kupitia Pakistan, ambayo mkuu wake wa jeshi ameibuka kama mpatanishi mkuu kati ya Washington na Teheran, ni kwamba Iran imesema vipengele hivyo havina mashiko, lakini ni vipengele ambavyo wao wanavitaka kwa sasa ili waweze kumaliza vita vinavyoendelea na uhasama uliokuwepo kwa muda mrefu kati ya Marekani na Iran. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.